Nam swadakta kabisa, mwana sports mwenzangu, hali gani? Hujambo na karibu tuweze kukusimulia habari zote za sports ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, lakini ni kusihi anza kusubscribe hapo, kisha uwashe alama ya kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote pale ulipo. Tukianzia kunako viunga vya klabu ya Simba, Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, sakata lao na winga mshambuliaji Kibu Denis Prosper ni kama sasa linaelekea ukingoni baada ya mchezaji huyo kukutana na mwamba mgumu kwelikweli katika klabu mpya ya Kristiansund nchini Norway. Ikumbukwe Kibu Denis Prosper ni mchezaji ambaye aliongeza kandarasi katika kikosi cha Simba kuweza kuwatumikia katika misimu mingine miwili, lakini changamoto imekuja baada ya kusaini kandarasi hiyo akaelekea nchini Marekani mapumzikoni huko na familia yake. Lakini mbilinge mbilinge ilianza pale ambapo pre-season ilikwenda kuanza nchini Misri katika jiji la Ismailia, ambapo Kibu Denis Prosper hakuripoti na hakuonekana kambini, lakini uongozi wa klabu hiyo ulinukuliwa na kukaririwa kwamba Kibu Denis Prosper amekuwa akitoa sababu ambazo hazina mashiko, hivyo mwisho wa yote shughuli ikawa ni ngumu, lakini Kibu akaonekana hayupo nchini na wala hayupo Marekani tena. Zaidi taarifa zikadai ametimkia katika kikosi cha Kristiansund kwa ajili ya kufanya majaribio, kisha aweze kuangalia kama atafanikiwa asajiliwe moja kwa moja na klabu hiyo, huku akiacha matatani klabu yake ya Simba ambayo ndiyo miliki halali wa mchezaji huyo na mwajili halali kwa hivi sasa, kwa kuwa hadai hata thumni katika kikosi hicho. Ugumu wa sakata hilo la Kibu Denis kuhamia huko nchini Norway umekuja baada ya klabu ya Simba kuweka ngumu ya kuweza kumruhusu mchezaji huyo kuondoka klabuni hapo kutokana na namna ambavyo amelazimisha kuondoka. Uongozi wa kikosi hicho umekuwa na mashaka makubwa kwamba huenda Kibu Denis Prosper akaelekea katika viunga vya wanajangwani Young Africans ambao ni mahasimu wao na wametoka kuwapoka wachezaji mahili hivi karibuni akiwemo Chama Chota Clatous. Hivyo uongozi wa Simba umeona kwamba huenda swala la Kibu ni janja janja tu, hatimaye anawezekana akaonekana katika kikosi cha Jangwani. Hivyo uongozi umetia ngumu kwamba hakuna biashara ya Kibu Denis kuelekea katika nchi ya Norway, arejee katika klabu hiyo na kutumikia mkataba wake. Pale ambapo klabu itaona yafaa kumuuza, basi itaachana naye ama itamuuza kutokana na mahitaji ya benchi la ufundi kwa wakati huo. Ni kama vile Kibu Denis Prosper binafsi ameanza kukiri kwamba mambo ni magumu kufuatia andiko lake la hapo jana katika kurasa zake za mitandao ya kijamii alipoandika kwamba mtoto akiunyea mkono, ikiwa na tafsiri kwamba pengine huenda mambo yalikuwa ni magumu kwa alivyo. Kwa hivyo Simba ampe nafasi ya pili aweze kurejesha majeshi katika klabu hiyo na kuendelea kuitumikia kama ilivyokuwa hapo awali, kutokana na kwamba tayari amekwisha kuwakosea, hivyo waweze kusahau yote na kufungua mioyo yao na kumpokea kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi chao. Ikumbukwe Kibu Denis kabla ya kuongeza mkataba mpya ndani ya Simba alihusishwa na vilabu kadhaa ikiwemo masimu wa Simba ambao ni Young Africans, lakini mwisho wa siku klabu hiyo ilifanikisha kumpa mkataba mpya na kuweza kusaini kandarasi na kumlipa pesa nyingi ambazo ilikaliliwa wazi kwamba hadai hata thumni. Kwa hivyo Kibu Denis imeonyesha ni songo mbingo la hapa na pale, lakini yote 9-10 ni kama dili lake kuelekea katika nchi ya Norway limekuwa gumu, na hivyo atapaswa kurejea katika kikosi cha Wanarunyas kuendelea kutumika huko. Nini maoni yako mdau na mfuatiliaji wetu? Andika hapo kuhusiana na sakata hili la Kibu Denis Prosper. Andika unaona nini ambacho kinakwenda kutokea pengine kwa maoni yako binafsi katika sehemu ya jumbe, lakini nikusihi usisahau kusubscribe na washa alama ya kengele na kisha uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote unapotufuatilia. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, na kuaga bye bye.